Earlier, Kenyans have very low expectations of the budget reading today. Melita, what are Kenyans saying from that side of the country? All right, there we'll be getting our Melita Oletenges in just a moment. He is in Nyeri County. Remember, like we said, according to the budget under President Uhuru Kenyatta's regime, this will be the last budget under his regime, and the Big Four agenda is certainly one of the biggest winners from the budget that will be tabled by Treasury Cabinet Secretary Ukur Yatani this afternoon. It has been allocated 146 billion shillings. And we'll get to Melita Oletenges in a moment. Let's first head over to Bungoma County, where our Zacchaeus Masame is also on standby. Masame, good afternoon. What are Kenyans saying this afternoon?
Well, Zain, we are in Bungoma here. You said that Kenyans are preparing to tighten up their belts, especially the common mwananchi. Some of them are telling me that those belts are even missing because they are worried of the consequences that are going to come up with the budget that is just to be read in like 2 hours or so by Treasury CS Ukur Yatani. But I would like now to get it from the horse's mouth. We are joined by one of the traders here at the Bungoma main market. Mama, utasema jina lako, angalia ile kamera, alafu tuelezee leo waziri anafaa kusoma bajeti, labda matarajio yako ni yapi katika bajeti hii? Anza majina.
Majina yangu naitwa Miriam Kweyu. Mi sioni maana ya kusoma budget. Babu, hii budget ya Kenya iko juu sana. Mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Mafuta ya kupika mboga iko juu, sabuni ya kuoga iko juu. Haya, vijana wa bodaboda wanahangaika mafuta, wanauziwa mafuta lita moja shilingi 300. Sasa hata tuoni maana ya kusoma budget Kenya. Kenya tumekaa kama wanayatima. Haina maana kusoma budget Kenya. Wananchi ndio wanaumia. Budget ikisomwa, budget inasoma ni ya wananchi watajiri ndio wanasikia vizuri, lakini mwananchi wa kawaida hasikii popote pale pazuri.
Labda nini wewe unataka kifanyike, labda ndio useme, ndio ufikirie.
Chini mafuta ya mboga irudi chini, sabuni irudi chini, petroli ikue kwa manini, watoto vijana wasikie vizuri. Kuliko watoto vijana wanahangaika na mapikipiki za loan, wanatafuta mafuta, wanauziwa mafuta 300. Sasa haisaidii chochote. Budget ya leo yenye itafanya nini inasomwa.
Labda tuseme hapa sokoni bidhaa tunaambia kwamba labda transport imepanda. Hapa mnahisi kivipi kutokana na hii?
Tukitoka Malaba transport ni shilingi 300 na tulikuwa tunaenda na shilingi 100. Sasa wametuongezea na budget nyingine. Mzigo kulipa ukibebesha kwa gari mzigo ni shilingi 500, ukifika ni gunia ya njugu hapa inalipishwa shilingi 500. Babu, hii budget hakuna yenye inatusaidia.
Okay, asante sana. The last mama, mara ya mwisho sema jina lako alafu tuelezee kwa ufupi tu unahisi vipi hapa sokoni.
Shangazi wa soko kubwa.
Angalia kule.
Naitwa Shangazi wa soko kubwa. Ninahusia hapa soko kubwa.
Budget inasomwa leo na waziri, labda nini unatarajia kifanyike katika bajeti hiyo?
Budget ya saa hii inatuumiza sana. Kama sisi wazee tunaishi kwa rentals, tunalipa pesa mingi, hatuna pesa yenye tunalipa, watoto wanasoma. Watoto wanasoma, hatuna pesa, wameweka school fees juu saa hizi. Sasa hata tumeshindwa watoto watasoma hata ama watarudi nyumbani. Serikali ya Uhuru inatuumiza sana. Jamani, nani Kibaki vile alitururu tulikuwa vizuri, Moi Kibaki vizuri. Sasa wewe Uhuru unatupeleka wapi? Ambia watu wako wanatunyanyasa sana, tunaumia. Watoto
Asante, thank you so much. Asante sana mama, naomba unipe nafasi kidogo alafu sasa nimalize. Thank you so much, poleni sana. We hope that serikali imesikia na malilio yenu yataweza kushughulikiwa.